Naitwa Emmanuel Johannes Kayombo, nilikuwa katibu mwenezi wa jimbo hili la mjini na nilijiunga na chama hiki tarehe 4 mwezi huu wa kwanza. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, katibu wa wilaya na makatibu wa wilaya katika wilaya za mkoa wa Njombe, lakini wenye viti wa wilaya katika mkoa wa Njombe, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, madiwani mlioko hapa, nataka niseme jambo moja. Moja ya sababu kubwa iliyotufanya mimi pamoja na wenzangu 8, nafikiri watakuwa huku, lakini vile vile leo ratiba nafikiri tulichelewa kuipata. Tuliambiwa mkutano utakuwa pale stendi ya zamani. Kwa hivyo wengi wetu walikwenda pale stendi ya zamani, kwa hivyo tumepotezana. Na kuna baadhi ya wenzetu walikuja hapa watatu wakiongozwa na Kibiki kutoka pale Kambarage, nao walikuja hapa kwa ajili ya kuomba kujiunga na CCM. Lakini kwa sasa naye kijana mmoja yuko pale, naomba usogee upunge mkono. Colin, karibu. Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako vijana wengi wako huko mtaani, na sababu ni moja tu. Nilieleza tarehe 4 na leo naeleza uimara wa Chama cha Mapinduzi, nidhamu ya Chama cha Mapinduzi, utekelezaji wa miradi ya wananchi. Mwaka 2013 chama cha upinzani kilipata diwani wa kwanza hapa, na wakati ule moja ya mambo ambayo sisi tukiwa kule Chadema tulikuwa tunayazungumza ni pamoja na stand, ni pamoja na soko. Tulizungumza masuala ya hospitali, majengo. Leo tuna soko. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, tunalo soko hapa, soko zuri kati ya masoko ya kisasa hapa kwetu Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, tunayo stendi, ni kati ya stendi za nzuri kati ya stendi hapa kwetu Tanzania. Lakini tulikuwa na changamoto nyingi, ikiwepo changamoto ya maji. Lakini kupitia Jemedari Deo Mwanyika, swala la maji litabaki kuwa historia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tukaona tumeishiwa vya kusema. Barabara za lami zimejengwa hapa mjini. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme ya kwamba Mama Samia Suluhu Hassan apewe mitano tena. Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi apewe mitano. Dr. Nchimbi apewe mitano. Madiwani wetu Mheshimiwa Mwanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, chama cha upinzani hapa kimeporwa cha kuzungumza.